Kila mtu ana maandalizi katika familia yake. Inapofika sherehe, kila familia inaandaa kulingana na uwezo wake. Kwa uwezo wangu mimi Yanga, narudia tena, nina imani hii Yanga analeta historia, anaandika historia kubwa Tanzania. Anampasua mtu goli 3-0 kwa Mkapa mechi ya kesho. Mwarabu akubali hivyo, kutapishwa goli 3-0. Tukipanda ndege tunamfata tarehe 3, anaenda kulia. Yaani sisi kule tunafata draw. Akilegea tunachukua pointi 3. Tunachukua kombe katika uwanja wake. Wavuruge benchi la ufundi, wagombane wao kwa wao, wafukuze makocha, wafukuze wachezaji. Yanga ina dhamira ya kuchukua kikombe ugenini.
Naam, endapo ikatokea kesho USM Alger ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa akawakazia mkapata labda sare ya kuto kufungana au 1-1, mna uhakika kwenda kutoboa nyumbani kwao?
Yanga haina matokeo mabaya. Ninakumbuka tulicheza na hapana, tulienda kumfunga kwake. Niseme tu kifupi, Yanga haina uwanja. Yanga haichagui uwanja wa kupata matokeo. Yaani Yanga inapocheza nje ni kama inacheza nyumbani. Haina sehemu ya kusema kwamba sasa hapa nyumbani nimedraw bila kufungana, ugenini naenda kufungwa. Hilo US Niger wasahau. Yanga ana matokeo sehemu yoyote. Hata kama saizi kafu ikabadilisha ikasema sasa nyinyi Yanga hamtacheza kule Aija, sijui Nigeria, hamtacheza hiyo mechi, tunaihamishia Mwanza, mtaicheza hiyo mechi. Kuna kiwanja kimoja kibovu sana kinaitwa Tambukareli. Yanga inapata matokeo.
Yanga anashinda popote, iwe ugenini iwe nyumbani. Huyo ni Mama Mayele. Tambo nyingi kuelekea mchezo wa kesho, na sisi kama Watanzania tunaiombea Yanga kwa sababu tupo ndani ya ardhi ya Tanzania. Kila laheri Yanga, kila laheri wapambanaji wanaowakilisha taifa. Tunaamini kesho taifa litakuwa mikononi salama. Niwashukuru sana, tukutane tena wakati mwingine.